Ile alfajiri saa 11 tunakuja kuamshwa na wavuvi kwamba amkeni, amkeni, binti yako amepatikana. Tuliposhuka kwenda ziwani tukakutana nao kwenye njia panda unaelekea ziwani, basi tukamshika tukaja naye nyumbani. Tulipofika pale nyumbani, mkusanyiko wa watu ulikuwa ni mwingi sana, maana watu walikuwa wameshapigiwa simu kwamba yule mnayemtafuta amepatikana. Tukaamua sasa twende uwanjani. Tulivyofika uwanjani watu walizidi zaidi, na ndipo ulipotolewa ushauri kwamba hapana, hili swala liko kisheria zaidi, tunatakiwa twende polisi ili baadaye huyu aje aendelee na matibabu yake. Basi kachukua gari na ilikuwa ni shida kwenye gari pale, msongamano ulikuwa ni mwingi. Basi ndipo akafanikiwa kutoka na kufika kituo cha polisi. Walipofika kituo cha polisi walichukua barua na kuja hospitali. Na kufika hospitali vipimo vimechukuliwa, lakini hatujapewa majibu. Waliomkuta pale walimkuta amelala. Sasa mmoja alikuwa amepita nchi kavu na wengine walikuwa wanatembelea ufukoni na mtumbwi. Walipomulika tochi ndo wakagundua kwamba kuna mtu hapa. Wakashusha mtumbwi wakafika pale nchi kavu wakamwona, akasema huyu si binti yake Deo. Hakuwa na majeraha, alikuwa vizuri tu, ila alikuwa haongei na mpaka sasa haongei. Ila kwa alivyofika hapa baada ya muda kidogo, basi walipompeleka odini ndiko tukagundua kwamba ana uwezo wa kuandika baada ya kujisikia kwamba ana unafuu kidogo. Wananzengo waliweza kutoa huduma zao pale, tukawa tunashirikiana pamoja na serikali ya kijiji, lakini tulifanya matanga na hatimaye watu wakaona hapa hili basi haliwezekani, bora tutawanyike twende majumbani. Matumaini ya kumpata yalikuwa yameisha. Maana tulipositisha sasa tukabakiza kusema kwamba wakipata mabaki yoyote kokote kule basi tuweze kupewa taarifa. Tulijua kwamba tayari huyu amekwisha fariki.
Katika eneo la Buzegwe hatuja kupata taharuki hiyo. Hakuna siku tumeenda kuinda Buzegwe, hakuna siku tupata taarifa kwamba kuna tishio la mamba Buzegwe, na wala hatuja kupata taarifa kwamba tukajeruhiwa. Hata mimi nilipopata taarifa kwamba Buzegwe imetokea nilishangaa, na nilifika pale nikamwambia kwa muda wote ambao nimefanya kazi hapa sijawahi kupata taarifa ya mamba, changamoto ya mamba Buzegwe. Kukamatwa na kiboko mpaka tuthibitishe kwamba kiboko kamkamata. Na kila mnyama ana mnyama, wanyama wote hatarishi wanakuwa na tabia zao, akikamata anafanya nini. Na sisi baada ya kwamba mnyama ameshakamata, tunaanza kufuatilia tujue kweli ni viashiria vya mnyama gani afanya nini aliyekamata.
Mtoto huyu ameletwa akiwa na changamoto. Kwa mjibu wa maelezo ya ndugu aliokuwa naye ni kwamba mtoto huyu inasemekana alikuwa ameshambuliwa na mamba.
Nikafanya nini? Nikaondoka, lakini sikuwepo nyumbani, nilipata taarifa na kuamka na kurudi nyumbani.
Tulipompokea sisi mtoto tulimfanyia uchunguzi. Baada ya uchunguzi tuliofanya ilibainika kwamba mtoto hakuwa na majeraha yoyote kwenye mwili yanayoashiria kwamba alikuwa ameshambuliwa na mamba.